Kuna wachezaji hawana majina, tunasema watu wafanye skauti. Kuna timu ndogo zina wachezaji wazuri, ukianza kuwasubiri wakina Msuva, wakina Samatta wanatuchelewesha tu. Tuwatumia vijana tulionao. Ukiangalia kama leo performance ya mtu aliyepiga goli la pili, unaona kabisa kwamba ametoka kwenye klabu moja ndogo tu. Wakifanya skauti tutakuwa na timu nzuri, lakini tukianza kuwategemea hao wenzetu wanaocheza soka la kulipwa, hao wanakuja kucheza mpira kwa sababu ya kurelax tu, lakini hao watoto sasa ndio wenye timu yao. Tuendelee kuwakuza vijana, lakini sasa unakuta timu yenyewe unakuja unachagua timu, mara unaambiwa kamlete mtu fulani. Hamna mpira wa sasa hivi. Mpira wa sasa hivi unataka vijana, mpira wa sasa hivi unataka kukimbia. Sisi tunaomba tu wa Tanzania tuendelee kuisupport timu ya taifa.
Mko tayari kuvumilia kwa matokeo ambayo mtakuwa mnayapata, kwa sababu unasema watumie vijana, vijana wanahitaji muda. Matokeo ambayo mtakuwa mnayapata, mko tayari kuyapokea na kuyavumilia?
Sisi tuko tayari watengeneze timu. Tunachoomba tu watengeneze timu. Sasa hivi mpira pesa, waiweke timu kambini, watengeneze vijana, wafanye skauti, watapata vijana wazuri tu. Tuna maforward kwenye timu zetu za ligi daraja la kwanza, ligi kuu, wanalijua goli balaa kuliko akina Mbwana Samatta. Tusiishi kwa majina. Yaani tusiishi kwa majina, mpira huu haupo. Angalia Kameruni, hawana mchezaji mwenye jina, lakini timu iko bora. Kwa hiyo sasa hivi watengeneze timu ambayo itakuwa bora zaidi hapo baadaye. Waangalie hata vijana hawa wa under 20, under 17, kuna watoto wazuri sana pale. Wawakuze, lakini tatizo tunashindwa kutokana na uongozi tulionao. Unawataka kina babu tu. Leo yeye acheze huyu, acheze huyu, mwishowe hatufiki popote. Lakini timu tunayo nzuri, inahitaji marekebisho madogo.
Unadhani ni kwa nini baadhi ya Watanzania hawajitokezi kuisapoti timu yetu?
Tatizo sisi wa Tanzania kitu kimoja, tumekaa kwenye vilabu vyetu vya Simba na Yanga. Kuisupport timu ya taifa ni mara chache sana. Tunaishi kwa kukariri. Lakini tungeachana na mambo hayo, leo uwanja tungeujaza. Kiingilio ilikuwa bei rahisi tu, lakini nashangaa watu hawajaonekana, wanakuja tu, alafu bado mtu anakuja kavaa jezi yake ya Simba, kavaa jezi yake ya Yanga. Tunashindwa kusupport timu yetu ya taifa. Tuvae jezi ya timu ya taifa. Basi vaa tungu ya nyumbani usijulikane wewe timu gani, tuje tusapoti. Lakini kafunga John Bocco, watu wengine wamekaa, watu wengine wanashangilia. Sio uzalendo nchini.
Okay, shukrani sana.